Haipati siku nzima. Mwambie siri ambayo wewe umeipata katika madhabahu yenu Inuka Uangaze, naye aweza kushika hata hiyo 300,000.
Siri ni kwamba muamini Mungu na aje kwa Mtume Boniface Mwamposa, aweze kuhudhuria maombi kila siku, na akiwa nyumbani pia afanye ibada na Mwenyezi Mungu wake, na akija mahali hapa pia naamini atafunguliwa na atakuwa sawa. Mimi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nimejenga kupitia hapa. Nimemjengea mama yangu kibanda, chumba na sebule. Namshukuru Mungu kwa kweli kupitia madhabahu hii.
Yaani mambo yote hayo yametendeka hapa hapa katika madhabahu ya Inuka Uangaze. Umejenga, umepata mchumba.
Nimejenga, nishapata mchumba na nataka kuanzia leo tukaishi wote, lakini nimemwambia subiri kwanza kusudi nimwangalie yani muonekano wake inakuwaje, lakini muda wote anatamani saa yoyote tufunge ndoa.
Hebu tueleze nini kimetokea baada ya mtu kukuwekea mkono?
Naona shingo haiumi kama zamani.
Wewe ulikuja hapa shingo inauma na ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kugeuka
kabisa. Na hiyo ni nini ambayo umeshikilia?
Hii hapa nilikuwa naziwia shingoni kwa niaba, nikivaa kidogo napata afadhali.
Ulikuwa unatumia hii kwa muda gani? Unaweza kuzungusha shingo?
Nashukuru, nazungusha shingo, nashukuru sana.
Ulikuwa unasikia maumivu kiasi gani kipindi hicho chote?
Nilikuwa nasikia maumivu makubwa sana kwenye shingo yangu pamoja na mguu pamoja na mkono. Hii hasa ilikuwa inanisumbua sana shingo. Nilipata na ajali, nilianguka na toyo, nilikuwa dereva bodaboda. Baada ya kupata na ajali hiyo kwenda hospitali ilikuwa changamoto sana. Miezi mitatu homa haionekani hospitali, ndio nikaamua nije kuomba Mungu Dar es Salaam, natokea Lindi.